Moto unaodaiwa kuchomwa na baadhi ya wafugaji kisiwani Mafia umeteketeza mashamba ya mikorosho na nguzo 12 za TANESCO zenye thamani ya shilingi milioni 15.3 na kulisababishia hasara shirika hilo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya Mafia Martin Ntemo kama anavyoeleza.
Sasa wengine wamekuwa wakiwatuhumu wafugaji kwamba inapofika kipindi cha kiangazi wafugaji huchoma mapori moto ili yachipue majani ambayo wanaweza kuyatumia katika malisho. Hili jambo tunalilaani kwa nguvu zote. Lakini mbali na hayo, wenzetu wa TANESCO tayari nguzo 12 za thamani ya karibu shilingi milioni 15.3 zimeungua.
Sambamba na hayo, Ntemo amewataka wananchi na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kutolifumbia macho suala hilo, na yeyote atakayebainika sheria kali dhidi yake zitachukuliwa.
Kuanzia jeshi la polisi na jeshi la zimamoto waende kwenye maeneo yote ambayo kumekuwa kukijitokeza aina hiyo ya mioto kwenye maeneo yao. Viongozi tayari wameshaelekezwa, watawajibika. Kila kiongozi ambaye moto umeanzia, tuna viongozi kuanzia wa mitaa, viongozi wa vijiji. Kwa iweje moto unaanza kidogo mpaka unasambaa? Kiongozi yupo, wananchi wapo. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli tunalilaani na hatua kali zitaanza kuchukuliwa kuanzia sasa.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.